Jamii ya Ajuran hii leo inasherehekea miaka 400 tangu uongozi wao kusambaratika katika karne ya 18. Sherehe hizi hufanyika tarehe 15 Septemba kila mwaka ili kukumbusha kizazi kipya jinsi jamii ilivyokuwa ikiongoza jamii zingine katika pembe ya Afrika. Tunajiunga na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman ambaye pia yeye yupo katika sherehe hizi ili atujengee picha kamili kipi kinaendelea kwa sasa na utaratibu wa sherehe hizi utafika kikomo wakati gani. Faisal Abdurrahman, karibu.
Naam, shukran sana Rashid. Ulivyosema tu ni siku ambaye jamii hii waliweza kujikomboa kutoka mnyororo ya uongozi wa Wareno karne 18 zilizopita, na waliweza kuongoza jamii wengine wa Somali, na ilikuwa ni miaka 400 tangu siku hizo ambazo uongozi wao umezambaratika. Ni uongozi ambao ulikuwa unajulikana dunia nzima, na ni siku ambaye unasherekewa dunia nzima kote duniani na jamii hii. Nitaweza tu kuzungumza. Unapoona tu nyuma yangu wameweza kuvaa nguo ambayo inaashiria kuwa ilikuwa ni bendera ya uongozi wa himaya ya jamii ya Ajuran enzi hizo karne 17 iliyopita. Nitaweza kuzungumza tu na mmoja wa vijana ambao wameweza kujiunga, utueleze tu hisia yako na umuhimu wa siku hii ya leo.
Okay, today kwa majina mimi naitwa Abdinur Mohammed.
Kwa majina unaitwa nani?
I'm one of the descent ya the dynasty of the Ajuran. And leo tumekutana hapa, we are celebrating a great day. This day is not only about, it's not history about the Ajuran only. It's a great day for the entire Somali people. This is the day, 15th September, is the day the Ajuran Sultanate has liberated the people of Somalis from the invasion of the Portuguese with the help of Ottoman Empire. Today we are celebrating culture na uongozi ambayo tumepitia hiyo miaka zote.
Wewe kama kizazi kipya unahisi vipi siku kama hii?
Because today is a very important day for all of us. Because if you realize the Somali community live in a different part of the world, and being the last dynasty that have controlled the Somalis, we can use the dynasty to use for controlling the Somalis both in Kenya and all over the globe. Yeah.
Asante sana Rashid. Tu ni taswira ambayo inashuhudiwa kote duniani. Jamii hii inasherekea siku hii kwa kujikomboa kutoka na kuwakomboa Wasomali wengine na jamii zingine ambao walikuwa wakiishi naye enzi hizo na karne hizo kutoka mnyororo ya wakombozi, mnyororo ya Ureno enzi hizo, na waliweza kuongoza. Ni jamii ambayo ilikuwa na sarafu ya kipekee yao enzi hizo, na sasa wanasema wanajikumbusha hiyo siku na kusherekea, kuwakumbusha vizazi kuwa jamii yao ilikuwa ni jamii ambayo ilikuwa inaongoza jamii wengine miaka 400 iliyopita, na karne hizo jamii hii ilikuwa inajulikana na walikuwa chini ya himaya ya Ottoman Empire enzi hizo, na walikuwa na bendera ya kipekee unavyoona bendera ambayo nimeweza kuvalishwa siku hii ya leo. Ni taswira ambayo tutaweza kulifuatilia moja kwa moja na tutaweza kuwajuza watazamaji wetu utamaduni na elimu ambayo tutaweza kulipata siku ya leo katika sherehe hii ya jamii ya Ajuran. Kwako Rashid.
Naam, historia nzuri tu sana ambayo natuelimisha nayo hapo Faisal Abdurrahman, lakini burudani huko nyuma umetunyima kiasi, likuwa linaendelea, lakini na imani kwamba wakati wake utatupakulia taarifa hii baadaye kwa makini mida ya saa 1 na saa 3 ili Wakenya wajue mengi kuhusiana na historia ya Ajuran.